Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an katika Suratul Hud aya ya 114, hakika ya mema huondosha madhambi. Ni kitu gani hapo kwamba tunajifunza hapa? Ni kwamba kila unapofanya dhambi, basi jiambie nafsi yako jambo hili kwamba nimeshindwa mapambano lakini bado sijashindwa na vita. Nimeshindwa na mapambano lakini bado sijashindwa na vita. Ina maana gani? Kwamba bado nitaendelea kupigana. Hii nimeshindwa kwa sababu kule kuteleza ni mapambano, lakini bado vita ni yale madhambi ya kila siku ambayo kwamba utakuwa ni mwenye kuyafanya, na ile istighfari ambayo kwamba utaleta ndio vita ambayo kwamba utapigana nazo. Kwa hivyo nimeshinda ni mapambano, lakini bado naendelea kupigana hizi vita ambazo kwamba ni vita vikubwa sana. Ukijiambia hivyo sasa, alafu usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusudia nafsi yako, nenda uchukue udhu, uswali raka mbili kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile raka mbili yani inakuwa ni kufutia ile madhambi ambayo kwamba umeweza kuyafanya. Leta istighfar kwa vidole ambazo kwamba umeweza kumwasia nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile zile vidole leta nazo istighfar, itakuwa ni kufuta ile madhambi ambayo kwamba umeweza kuyafanya. Wakra al-Qur'an, soma Qur'an kwa macho ama jicho lile ambalo kwamba umeweza kuangalia jambo la haramu. Umeweza kuangalia jambo la haramu, umetembea umeangalia jambo la haramu, rudi nyumbani, ukipata mahali makini, chukua Qur'ani, soma kutumia lile lile jicho ambalo kwamba limeweza kuona mambo ya haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujiita kwamba yeye ni mwenye kusamehe, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu atakayorudi. Ile Mwenyezi Mungu kujiita kwamba yeye Al-Ghafur, sifa ya Ghafur ni kwamba ataka wewe ajua kwamba binadamu atakosea. Hii ni rehma kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni rehma kubwa Mwenyezi Mungu ametuwekea kwamba huyu mwanadamu atafanya dhambi, lakini yeye yuko na akajisifu kwamba yeye ana sifa Al-Ghafur, kwamba ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiita kwamba yeye ni msamehevu, kwamba ataka wewe urudi kwake yeye. Na hii ni rehema kubwa sana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usikubali mwenzako akukatishe tamaa na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu hufuta madhambi yote. Kwa hivyo kitu ambacho mafunzo ambayo tunayapata hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake, kile unapofanya dhambi rudi ukafanya jambo la kheri. Umefanya dhambi, nenda katoa sadaka. Ile sadaka itakuja itafuta ile dhambi. Umefanya ni dhambi, rudi ukasome Qur'an. Nenda kachukue udhu, ukaswali raka mbili kwa ajili ya kuleta istighfari na kuomba msamaha kwa lile kosa ambalo kwamba umelifanya. Kwa hivyo innal hasanat yudhhibna sayiati, makosa mema hufuta yale madhambi ambayo kwamba yametangulia. Na haya ni mafundisho pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba unapofanya jambo baya kimbilia ufanye jambo la kheri, tamhuha, lile jambo zuri litafuta lile jambo baya. Kwa hivyo hii ni fursa ambayo kwamba Muislamu amepata, tusichezee fursa kama hii ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu yuko tayari saa zote. Mwenyezi Mungu yuko tayari kutukubali. Yani Mwenyezi Mungu, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ako tayari time yote tukirudi kwake Mwenyezi Mungu ako tayari kutupokea. Kwa hivyo nafasi kama hii usikatishwe tamaa na mtu yoyote kwamba wewe madhambi unayafanya, wewe huwezi kusamehewa madhambi yako, wewe ni hivi na hivi. La, usikatishwe tamaa, bali wewe thik billah, kuwa na yakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kusamehe. Na haya ndo, yani huu ndio ujumbe wetu wa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.